Sura ya 8 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Neno la Mungu linasema, katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, nawahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku 3 wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao, hali wamefunga, watazimia nyumbani, na baadhi yao wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa njiani, hapa nyikani? Akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7. Akawaagiza mkutano waketi chini, akawaita, akaitwaa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Wakaandikia mkutano. Walikuwa na visamaki vichache, akavibarikia, akasema wawaandikie na hivyo pia. Wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande kwa mikate makanda 7. Na waliokula wapata 4,000 akawaaga. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaona wazo kuu ni moyo wa ibada. Na katika eneo ambalo tumesoma tunaona namna ambavyo Yesu yuko na mkutano pamoja na wanafunzi wake. Lakini tunaona moyo wa ibada ambao uko ndani ya watu hao. Maeneo ambayo tumesoma tunaona Yesu akianza kwa kuwahurumia, kwa sababu inaonekana hawa makutano walikuwa wamechoka. Na anasema yapata siku 3 sasa niko pamoja nao na hawajala kitu. Lakini baadaye anauliza wanafunzi, wanaeleza kile walicho nacho, na baadaye Yesu anafanya ule muujiza, wanashiba kwa kile ambacho kilikuwepo. Lakini tunauona ule moyo wa ibada kukaa siku 3 wakiendelea kumsikiliza Yesu, hawakuchoka. Na mpaka mwisho Yesu anapofikia huduma yake, sasa anataka kuacha, lakini anahurumia kwamba tukiachana nao wanaweza wakafika mahali wakazimia kwa jinsi ambavyo anawaona. Na ndiyo maana akaamua kuwaandalia chakula wakala. Hawa makutano na wanafunzi tunaona namna ambavyo walikuwa wavumilivu. Ndani yao kulikuwa kuna shauku ya kuendelea kumsikiliza Yesu wakati wote. Hawakuchoka kuendelea kusikiliza maneno ya Bwana Yesu. Ndio maana waliweza kukaa zile siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi asubuhi ya leo natamani tujifunze ujumbe wenye kichwa kinachosema kiu ya kukaa uweponi mwa Mungu. Kiu ya kukaa uweponi mwa Mungu. Hawa wenzetu kama tulivyosoma, tunaona ile kiu yao. Kuna vitu ambavyo viliwasukuma kuendelea kumsikiliza Yesu. Na kuna watu tunaona huwa wanachukua muda wa kufunga siku 3. Wanatafuta uso wa Mungu. Na tunaposema habari ya kukaa uweponi mwa Mungu, inawezekana kama kuja hivi ibadani tulivyokuja, kwamba tuko uweponi mwa Mungu, tunahitaji kumsikiliza Mungu akiongea na sisi. Lakini wakati mwingine uweponi mwa Mungu ni namna wewe mwenyewe ambavyo umejipangia nafasi ya kukaa na huyo Mungu. Kwamba katika shughuli zako zile unazofanya katika kila siku, una wakati ambao unatamani kuzungumza na Mungu. Kuna kitu ambacho kiko ndani mwako kinakusemesha kwamba lazima nipate muda wa kuwa na Mungu. Ama ni ukiamka tu asubuhi, Mungu ninaomba unitunze, usiku nakushukuru, naomba uwe pamoja nami. Hizo ratiba ambazo umeweka kwa siku, kuna mahali ambapo unaweza ukaweka nafasi ya kuongea na Mungu. Hiyo ndio kiu, kwamba kila ukikaa unaona una ratiba ambayo inakuhusu, ni wakati ambapo unahitaji kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hao wenzetu walikaa siku 3 kwa sababu walikuwa na mambo ambayo wanatamani Yesu aendelee kusema nao. Katika Isaya 43 ule mstari wa 26 anasema, unikumbushe tu Uweponi mwake wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama Wakristo, kwa nini tutamani kukaa uweponi mwa Mungu wakati wote? Kwa nini tukae uweponi mwa Mungu? Kuna nini kukaa uweponi kwa Mungu? Jambo la kwanza, kukaa uweponi mwa Mungu kuna kupumzishwa na kuburudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapochagua nafasi ya kumtafakari Mungu, nafasi ya kuzungumza na Mungu, unajisikia kuna vitu ambavyo vinashuka, unasikia kuburudishwa na unasikia baraka. Na hata hapa tuko uweponi mwa Mungu, tunaona namna ambavyo masomo, wanakwaya wameimba. Kuna vitu ambavyo labda unapoingia hapo vilikuwa vimeshika fahamu wako, lakini unapoangalia nyimbo zinaendelea na unatafakari kile Mungu anasema, unasikia nafsini mwako kuna kuburudishwa. Mathayo sura ile ya 11 ule mstari wa 28 na 29. Mathayo ile sura ya 11 mstari ule wa 28 na 29, tunaweza kusoma sote kwa pamoja. Amen. Nanyi mtapata raha. Uweponi kwa Mungu kuna raha. Sasa Biblia hapa inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alafu anaendelea, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, na baadaye anasema kwamba nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tunapochagua kukaa uweponi kwa Mungu, kukaa uweponi mwa Bwana, kuna raha ambayo tunaipata. Lakini wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwa nini unapokuja mahali, kwa mfano hapa kwenye ibada, moyoni mwako hakuna raha. Kuna mstari wa 28 ule tumesoma kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wakati mwingine hatujaruhusu kumpa Yesu hiyo mizigo, na kwa sababu tuna mizigo ambayo tumeishikilia, hata tunapoamua labda umetenga muda unataka kuzungumza na Mungu, ile mizigo inaanza kuinuka. Unapoanza kumtafakari Mungu, unakumbuka kile na kile, unamkumbuka yule, unakumbuka masumbufu ya dunia hii, halafu huna muda wa kukaa na huyo Mungu. Tuko hapa ibadani, tunasikiliza neno la Mungu, hata waimbaji wanahubiri, lakini hata ule ujumbe ambao wanaimba yamkini hausikii kwamba kuna ujumbe gani unatolewa. Kwa nini? Kuna mizigo ambayo umeibeba nafsini mwako, na hiyo inakufanya usisikie raha kukaa uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona uko ibadani, uko uweponi kwa Mungu, umechagua kuongea na Mungu, halafu husikii raha, husikii burudiko, jiulize mara mbili, kuna shida gani? Kwa hiyo yamkini kuna hivyo vitu ambavyo wewe mwenyewe umevishikilia na vyenyewe vikakukosesha usikivu, vikakufanya utoke kwenye kusudi la Mungu. Upo hemani mwa Mungu lakini haupo. Kuna vitu unaviwaza, unavyoviangalia hivyo unaona muda huu ninachelewa, unajua ningekuwa pale. Unawaza watu wengine, una vitu, yule ameniuzi, lakini uko ibadani uweponi mwa Mungu. Sasa unapochagua kuwa uweponi mwa Mungu, ukijiachilia, ukitua ile mizigo, ni hakika utapata pumziko na raha nafsini mwako, utaburudisha kwa sababu umeamua kumtwika yeye. Hayo yote unayoyaona kule nyumbani, unajiuliza itakuwaje, ile ada nitalipaje, hawa watu kuna magomvi, wale hawako sawa sawa, mimi mwenyewe hatuko sawa sawa, na ninafanyaje? Lakini uko ibadani, jiachilie kwa Mungu, mwachie yeye haya yote masumbufu ambayo unayaona, na Mungu atakuburudisha na kukupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, kwa nini tukae uweponi mwa Mungu? Uweponi kwa Mungu kuna kuponya. Marko sura ya 7, katika nyuma tu ya lile somo ambalo tumesoma, Ule mstari wa 32 na 35. 32 hadi 35, neno la Mungu linasema, wakamletea kiziwi naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Sasa hii ni habari ambayo ina mwendelezo wa siku zile tatu ambao Yesu alikaa na wale makutano. Na hao watu walikuwa wavumilivu, wanaendelea kumsikiliza. Namna ambavyo unaendelea kumsikiliza Mungu, kuna vitu anakusemesha. Kuna vitu ambavyo wewe uliona kwamba hii ni kawaida yangu, nitaendelea kuishi hivi. Huu ni ugonjwa wangu. Unajua kuna vitu mpaka unasema huu ni ugonjwa wangu. Yaani wewe unatembea unasema huu ni ugonjwa wangu, hata wale kule wanaojua. Lakini namna ambavyo unaendelea kumsikiliza Mungu, Mungu anakusemesha huo sio ugonjwa wako, unapaswa kuponywa leo. Hicho unachokiona unabeba, unamwangalia huyu mtoto unasema basi Mungu umenipatia, yaani jinsi alivyo, ngoja tu twende hivi. Anakuambia jinsi alivyo, mimi nataka kumtendea jambo. Sasa unapokaa uweponi kwa Mungu, kuna namna ambavyo Mungu anasema na wewe, kuna maarifa ambayo anayaachilia, halafu unaona kumbe kuna mzigo mwingine ambao natakiwa nimtulie Yesu. Na hao watu wakaona kwamba yuko hapa kiziwi, hasikii na haongei, wakasema Yesu huyu hapa ana changamoto. Yesu akamshika, akafanya vile amefanya kulingana na maandiko, na baadaye huyu mtu akaanza kusikia, akaanza na kuongea. Kwa nini? Kwa sababu waliamua kukaa uweponi kwa Mungu, waliamua kumsikiliza Mungu. Yamkini hata wewe uko hapa leo, kuna vitu ambavyo umeona kwamba hivi haviwezekani, lakini Mungu akusaidie kwamba tafuta kukaa uweponi kwa Mungu. Mungu ana majibu ya hicho ambacho unakiona wewe hakiwezekani, lakini yuko kwa ajili yako. Anataka wewe utenge muda wa kukaa na yeye, utenge muda wa kumsikiliza, na utaona namna ambavyo atafanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaingia tukiwa wadhaifu, tunaumwa, nafsi zetu haziko sawasawa, miili yetu iko kwenye shida, na unaingia na unatoka jinsi ulivyo. Kwa nini? Ni kwa sababu upo hapa lakini haupo. Yale masumbufu yanakufanya ule muujiza ambao Mungu anataka achilie ndani yako hauwezi kupita, kwa sababu upo unatafakari ya kule nyumbani, unatafakari maisha yako ya kila siku, haujajiachilia kwa Mungu kumwambia Mungu, mimi nipo jinsi nilivyo, natamani kuona wewe Mungu utende kwa ajili yangu. Na ndio maana sasa unaweza ukafika ukasema, unajua pale hakuna nguvu ya Mungu, lakini kumbe nguvu ya Mungu iko kwako. Ni kwa namna gani unaliamini hilo neno? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tunapokaa uweponi kwa Mungu, hata yale ambayo sisi tumeshindwa Mungu anayafanya. Unafikiri huyu ambaye alikuwa ni kiziwi haongei, ungekuwa naye siku zote usingekwambia kwamba hamna, huyu ndivyo alivyo tangu amezaliwa tumemwona hivi. Sasa unampeleka afanye nini? Akili yako inakwambia huyu ndivyo alivyo, lakini neno la Mungu likishuka wakati wake, utaona kwamba hapana, huu ni mzigo ambao Yesu anatakiwa tena. Na hata leo Yesu yuko kwa ajili yako. Lile ambalo unaona huwezi, yuko tayari kulitua, kukuponya tena, kukusaidia kuinuka, kuanza kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, kukaa uweponi kwa Bwana kuna kuinuliwa. Zaburi ya 91 ule mstari wa 14 na wa 15. Uweponi kwa Bwana kuna kuinuliwa. Tusome sote kwa pamoja.
Kuinuliwa. Na tunapoona hilo neno kukaza, maana yake kuna vitu ambavyo vinakutoa kwenye mstari, vinakufanya usiendelee kufocus hicho ambacho unakiona. Mimi niko hapa mbele ninahubiri na naamini watu wote mnaniangalia. Lakini inaweza ikatokea hapo pembeni yako kuna mtu akafanya chochote kile, ukajikuta unaacha kunitazama unamwangalia huyu. Maanake kuna kitu ambacho kimekufanya utoke kwenye kuniangalia na uangalie hicho. Sasa hicho ni kitu kidogo. Wakati mwingine umeweka tumaini lako kwa Mungu na unatamani Mungu atende, lakini kuna vitu vinavyopita hapo kati unaviangalia vyenyewe na badala ya kumwangalia Mungu. Huko ndiko Mungu anakosema kwamba kwa kuwa umekaza, kwamba pamoja na hizo changamoto zinazopita, wewe endelea kung'ang'ana na Yesu Kristo. Sasa wakati mwingine tuko hapa, lakini unakaa unaangalia zile shughuli zilizoko kule nyumbani, yale makaratasi hujamaki, zile deadlines. Halafu ukikaa hapa hata huwezi kusikia sauti ya Mungu. Sasa huyu mhubiri si amalize haraka, mimi nikafanye hiki na kile ambacho natakiwa nikifikishe kwa wakati. Matokeo yake unapitwa na muujiza wako. Lakini kumbe unapong'ang'ana kukaa na Mungu, kuna kitu ambacho Mungu atakifanya kwa kuwa amekaza kunipenda. Nitamwokoa na kumweka mahali palipo juu. Kuna wakati mwingine vile ambavyo hatutafuti uwepo wa Mungu, hatuna muda wa Mungu, kuna vitu ambavyo tunaviangalia kwamba vyenyewe vimeshika nafasi ya kwanza, na hiyo vinakuwa ni vizuizi vya sisi kuweza kuwekwa katika lile eneo ambalo Mungu amekusudia. Haya maisha unayoona leo sio maisha ambayo yamkini Mungu amekusudia. Kuna mahali ambapo Mungu anataka kukupeleka, lakini anatamani wewe ukae uweponi mwa Mungu. Hata kuja muda kwenye ibada, ni masaa mangapi tuko hapa ibadani? Lakini wakati mwingine unapokaa hapo hauna utulivu, kwa sababu unaona anachelewa, yaani wafanye haraka ili nitoke. Wakati mwingine tunakuja kama zile desturi, kama taratibu, lakini hatuji kiukweli kuonana na Mungu. Lakini kama huu muda mchache tu tukisema tunautoa kwa Mungu, kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yetu. Ule muda ambao unapanga kuweza kuongea na Mungu, huwa natumia huu mfano, lakini sio mzuri sana. Tunapokuwa kule ofisini na wale wenzetu wana muda wa kuchomoka, wanaenda kuongea na Mungu wao. Wewe unafanya nini? Yamkini sio ratiba yako, sio muda wako wa kuongea na Mungu, lakini unayo ratiba yako ya muda mwingine. Ama ile ratiba wakati umepanga ndio anaingia mgeni, unataka uongee, nasema basi Mungu tu anajua. Si unajua huyu mgeni sasa ameingia muda ule ule nilitaka niende niongee na Mungu, halafu ndio imetoka. Lakini zile ratiba nyingine umezishikilia zinakwenda vizuri. Wapendwa, ni wakati wa kukaa uweponi mwa Mungu, ni wakati wa kutafuta uso